Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zangu leo tunakwenda kulitaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linaloitwa Al-Fatahu. Al-Fatahu. Jina hili tutakuelezana kwamba kwa nini ulitaje au uombe nalo kwa jina hili, lina maana gani na tafsiri gani, nitakuja kuelezana mbeleni huko. Lakini kifupi kwamba yeye ndio mfunguaji wa kila jambo ambalo kwamba limefunga. Yaani kama mtu mambo yake imefungika, anashughulika lakini hali imekuwa bado haieleweki, basi hakuna ambaye anaweza kufungua mambo ya mja isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake ndio mwenye uwezo kufungua mambo ya mja. Kuna mtu mwingine mambo yake inawezekana yamefunga kwa ajili ya sihiri kafanyiwa, ama kuna mtu mwingine yamefunga kwa ajili ya hasad. Kuna vitu viwili hapa, kuna hasadi na kuna sihiri. Hii sihiri maana ni uchawi, mtu akarogwa akafanyiwa nini, lakini hasadi ni kitu kibaya kulikoni hata hii sihiri. Hasadi ni hatari sana kuliko hata hii sihiri. Kwa hiyo mtu inawezekana akafanyiwa hasadi ama akafanyiwa sihiri. Hebu tuelezee kwamba hasadi mtu ikifanyika inakuwaje katika maisha yake, katika hali zake. Hasadi kama mtu kapigwa nayo hii hasadi inakuwa ni mbaya, kwa sababu inamfungia mtu baadhi ya mambo, alafu isitoshe kwamba inamporomosha haraka sana. Yaani hasadi inaporomosha haraka sana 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 kwa mtu ambaye alikuwa yuko juu, lakini baada ya muda mfupi anakuwa yuko chini, aidha katika biashara zake, aidha katika mali zake. Yaani inakuporomosha haraka sana, yani haraka sana unashuka, alafu hata kupanda inakuwa ngumu kupanda kwa haraka haraka. Hii ukiona hivyo jua ni hasadi. Hii inapelekea mpaka mtu anachukiwa hata na watu wake wale wa karibu, jamaa zake, ndugu zake, kutokumpenda. Tena muda mwingine mpaka wale watu ambao wewe unawasaidia wanakuwa hawako pamoja na wewe. Ni mbaya sana hii. Hii usipoangalia unaweza ukatamani kama vile ufe. Unaweza ukaona dunia kama vile sio kwako tena. Kwa hii kama inakuwa imekupata hii hasadi ni mbaya sana sana. Na hii hata Mwenyezi Mungu mwenyewe ameitaja kwenye Qur'ani, wa min sharri hasidin idha hasada. Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya sana hasad. Hasadi inaweza ikafanyiwa hata gari. Uchukua gari yako wewe mpya umenunua saa showroom, lakini baada ya siku mbili gari ile inakuwa haiwaki. Najaribu kupeleka gereji, fundi anaiangalia, anakuambia bwana, hapa kifaa fulani kimeungua. Unakwenda wewe dukani unanunua kile kifaa, kinakuja kinapachikwa, gari inawashwa inawaka. Lakini baada ya siku mbili tena gari haiwaki. Ukienda kwa fundi anakuambia kifaa fulani kimeungua au kimeharibika, nenda kanunue kifaa kingine. Unaingia dukani unanunua kifaa kingine kipya kabisa, unakwenda unakiweka katika gari. Umekaa baada, yani mpaka nafika kipindi gari yako mwenyewe unakwenda unaisusa, una habari nayo tena shekhe. Hasadi shekhe. Hasadi inaweza kafanyiwa hata nyumba, labda nyumba yako wewe unajenga sehemu, ukampeleka rafiki yako hotel ukaangalia bana kuna sehemu unajenga, yule akaenda, alipoiona maskini Mungu, basi ndani yake akawa na hasadi, basi nyumba ikafanyiwa hasadi. Basi maskini Mungu nyumba tangia umempeleka huyo mtu huyo, nyumba haiendelei tena shekhe. Kama ipo katika kozi ya 10, si kozi ya 12, au libakiza labda kuweka madirisha, kuweka si kitu gani, basi kila kitu inakuwa kimekwamia hapo. Na wewe huitamani tena ile nyumba, wala una habari nayo tena ile nyumba. Inafika kipindi mpaka yenyewe inatoa nyufa, hali ya kuwa hujahamia wala nini shekhe. Hasadi ni kitu kibaya kibaya, usiombee kikupate hichi hasadi. Hasadi anaweza akafanyiwa hata mwanafunzi shekhe, anasoma vizuri, ana akili nzuri, lakini watu wakamuhusudu, basi baada ya kumuhusudu ikawa haeleweki shuleni, ikafikia hatua mpaka ile shule yenyewe akawa anachukia, akawa haipendi shekhe kwa ajili ya hasadi. Kwa hiyo leo tunakwenda kufundisha hapa jina la Mwenyezi Mungu ambalo hili utakwenda kulisoma kwa mara tutazokutajia. Unakwenda kufungua yale majambo yako ambayo kwamba wewe yamefunga. Sasa unakwenda kuyafungua yale majambo aliyofunga. Jina hili la Mwenyezi Mungu linaitwa Al-Fatahu. Al-Fatahu bi maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio mwenye kufungua majambo yetu na yeye ndio mwenye kuweka sawa haya majambo yetu. Al-Fatahu. Sasa je, jina hili unakwenda kulisoma mara ngapi? Jina hili hapo ndo nisikilize kwa makini sana. Hapo ndo nisikilize kwa makini sana. Ndio mara nyingi wanawatajianga mpaka namba yangu ya simu, ili kama hukuelewa ni mara 10 ukanipigia nikakuelewesha, Na vizuri ukatuma hata voice note katika WhatsApp au message ya WhatsApp, inakuwa rahisi kuziona, kwa sababu hizi message za kawaida zinakuwa ni nyingi, muda mwingine kwa sina muda kuzipitia, lakini ukituma huku inakuwa rahisi kuziona na rahisi kukujibu. Sasa hapa ngoja nikupe nambari hii ya kutuma message yako katika WhatsApp. Sasa ni 0740 50 34 mwisho 54. 0740 50 34 mwisho 54. Sasa hii inakuwaje sasa? Hili jina hili uzito wake nambari yake ni 488. Uzito wa jina hili ni 488. Unaipataje hii 488? Kama utarejea katika darasa zetu za nyuma na video zetu za nyuma, tumeelekeza namna gani unaweza ukaipata namba ya jina lako au namba katika namba hizi. Tumezielezea zile abjad, zile herufi al-abjadia, ndio unapata mle namba kuanzia alifu mpaka ghaini, kwamba unazipata zile namba. Sasa unazipataje? Basi ukirejea katika darasa za nyuma utaziona. Ndio maana nawaambia wale ambao bado hawajasubscribe wa subscribe, kwa sababu wanakuwa wanazipata hizi mada kwa wakati, kwa hiyo wanakuwa hupitwi na jambo katika hili. Tunakwenda kuelekeza sasa cha kufanya, fanya kitu kimoja sasa kwenye hili jina la Al-Fatah. Na jina hili unakwenda kufungua kila kile ambacho kimefunga. Kila kile ambacho kimefunga basi unakwenda kufungua. Jambo la kwanza unaswali sunna salatul haja raka mbili. Raka ya kwanza utasoma alhamdu na utasoma kuna suratul kafirun. Raka ya pili utasoma alhamdu na utasoma surati al-Ikhlas. Baada ya hapo sasa utaleta istighfari mara 100. Bi maana ile astaghfirullah mara ngapi? Mara 100. Baada ya hapo sasa ndio utaanza kusoma kwanza suratul Fatha. Suratu al-Fatiha yenyewe maana yake ni alhamdu, hiyo utaisoma mara 41. Baada ya hapo utasoma suratul Fatihi, al-Fatihi. Kuna suratul Fatha afu kuna suratul Fathi. Hii al-Fathi ni ile inna fathana laka fathan mubina. Kama uiwezi yote hii kuisoma, basi utachofanya utaisoma hiyo aya ya mwanzo tu, inna fathana laka fathan mubina, nayo utaisoma mara 41. Baada ya hapo sasa ndio utakuja kusoma jina hili la Al-Fatahu mara 488, ndio hesabu ya namba ya jina hilo mara 488. Lakini wewe hautasema Al-Fatahu sasa, utaanza na herufi ya ya, bi maana ya Fatahu, ya Fatahu mara 488. Lakini ni vizuri sana kipindi kile kabla hujaanza kusoma, kwanza uweke nia kwa Allah, umwambie Allah kwa lugha yoyote unaifahamu wewe, mwambie Mwenyezi Mungu, mambo yangu yamefungika, sielewi kama ni hasadi au kama ni sihiri, na hakuna kuweza kunifungulia majambo yangu isipokuwa ni wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukasema utakavyosema, kisha baada hapo ndio unaingia katika dua hii. Utaanza na istighfari kama ulivyosema mara 100, bi maana astaghfirullah astaghfirullah mara 100. Baada hapo unasoma suratul Fatha bi maana alhamdu mara 41, alafu utasoma suratul Fath ambayo ni inna fathana laka fathan mubina mara ngapi? Utafanya mara 41. Kisha baada hapo ndio unakuja katika jina la Al-Fatah sasa, nalo utakuwa nalo mara 488, ndio hesabu ya namba ya jina hilo. Na ikiwezekana dua hii ifanye muda wa usiku, bi maana kuanzia saa 7:30, saa 8, saa 9, mida hiyo hapo hiyo, fanya hivyo. Ukifanya hivyo, wallahi lazim Mwenyezi Mungu atafungua kila yale ambayo amefunga. Kama ulikuwa umefanyiwa hasadi mathalan, kama ulikuwa umefanyiwa sihiri mathalan, kama ulikuwa umefanyiwa kijicho mathalan, na kadhalika na kadhalika, Mwenyezi Mungu atakwenda atafungua majambo yale yote ambayo kwamba unaona wewe amefunga, basi Allah atakwenda atayafungua kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Cha msingi tu usome dua hii kiikhlasi, usome dua hii kwa kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atakwenda kufungua yale ambayo kwamba yamefunga kwa upande wako. Inshallah tukutane katika darasa lingine lijalo, na tutakuja na jina lingine vile vile la Mwenyezi Mungu, tutakupa hesabu yake na tutakwambia jina hilo unakwenda kutumia kwa shughuli gani au kwa kazi gani au kwa mambo gani ambayo unakwenda kutumia jina hilo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.